Jamani, huyu mama anahitaji msaada, na msaada wenyewe ni msaada wa matibabu kwa ajili ya mtoto wake ambaye amepata ajali, amegongwa na bajaji maeneo ya Magomeni. Sasa kama unavyojua, ikishatokea jambo kama hilo tena na nini, na mama anasema uwezo wake ni mdogo, mwenyewe anauza juisi, afu jambo hilo limetokea kama ghafla la mtoto kupata ajali na kuumia, na mtoto ameumia hivi ninavyozungumza na nyinyi yuko Muhimbili, bado anaendelea na matibabu, lakini mwisho wa siku anatakiwa akishamaliza mtoto kutibiwa alipe. Sasa gharama za malipo ndo mama ambazo anasema anaona kabisa kwamba atakuwa hana, maana hapo kuna vitu vingine vinakuwa vinahitajika kwa haraka, kama kipimo fulani, kipimo fulani itakiwa shilingi fulani, anakuwa hana, japo anapata matibabu, lakini ndio hivyo, yani anajua kabisa kwamba ana deni la kulipa. Sasa tunaweza tukamsaidia huyu mama. Msikilize hapo anavyozungumzia jinsi ajali ya mwanae ilivyotokea, halafu atataja na namba ya simu. Kwa hiyo kama utaguswa kwa namna moja ama nyingine, basi utaweza kumwezesha huyu mama kwenye namba yake ya simu ambayo ataituma hapo, ili aweze kumuuguza mtoto vizuri na mtoto aweze kupona na arudi katika masomo yake kama kawaida.
Mtoto wangu nilimwagiza barabarani mida ya saa 8 kwamba nenda dukani ukapeleke hizi juisi. Baada ya kufika kule kama dakika 5-6 nikafuatwa na mtoto akiniita Mama Junior, nikaitika mwanao kapata ajali. Nikatoka kufika barabarani nikakuta mwanangu kashafanyiwa huduma ya kwanza, kashapelekwa hospitali Magomeni na majirani. Baada ya kufika Magomeni nikakuta hali ya mwanangu sio nzuri, nikakuta wanataka kuanza kumshona. Baadaye mimi sikuweza kuvumilia kuingia ndani kwa sababu nilipokuta mwanangu majeraha ni makubwa sana, damu nyingi, ikabidi nianze kuwasiliana na baba yake ili aweze kufika saidiane na madaktari walikuwa wanamfanyia huduma ya kwanza mwanangu. Baadaye baba yake akafika, wakamshika mwanangu akafanyiwa huduma ya kwanza, akashonwa, akasafishwa. Baada ya hapo wakafika maaskari polisi kuchukua habari, wakafika viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi, na wao kuangalia hali ya mtoto inavyoendelea. Mwanzo alisema anapelekwa Mwananyamala kwa ajili ya matibabu zaidi ya kichwa. Baada ya madaktari kuangalia zaidi majeraha yalivyokuwa makubwa kichwani, wakasema apewe referral ya kwenda Muhimbili. Ndio akapita tafuta ambulance, nikaingia mimi kwenye ambulance na baba yake na mwanangu na daktari, tukaongozana kuelekea Muhimbili. Tulivyofika Muhimbili tukaingia moja kwa moja emergency, kitengo cha watoto cha dharura. Mpaka mimi naondoka pale saa 2:30 mtoto bado alikuwa emergency. Saa 4 kasoro nawasiliana na baba yake, ndo mwanangu alitolewa emergency kupelekwa Moi wodini. Aligongwa na bajaji ikamtupa katikati ya barabara. Baada ya kumaliza bajaji, wakati inakimbia katikati za kukimbia ilimpanda mgongoni, yani kiunoni chini. Kwa hiyo ana majeraha na chini ya kiuno. Kichwani alishonwa nyuzi 6. Kiunoni, kati ya mgongo na kiuno, katikati ya maungio ya kiuno na mgongo, bajaji ilimpitia tairi, ana michubuko mikali. Kwenye bega amechubuka, ana alama, na miguuni ana vidonda. Ana umri wa miaka 11. Kwa sasa hivi kinachohitajika ni vipimo, yani kikubwa ni pesa, kwa sababu kila kipimo kinachotakiwa kufanyika wanahitaji hela, dawa zinatakiwa kutolewa zinahitaji pesa. Alifanyia hicho kipimo cha scan ya kichwa ambayo alisema ni 150,000. Haijatolewa, lakini mwanangu amepimwa hicho kipimo ili kuendelea na matibabu. Kwa hiyo pesa inadaiwa na pesa zingine za matibabu ya vipimo vingine. Sijajua kwa leo siku ya Jumamosi nitakavyoenda nitakuta habari gani nyingine. Haraka haraka kama 250,000 mpaka jana Ijumaa. Kwa jana Ijumaa jioni, muda kabla ya kutoka mida ya saa 2 kasoro, wakati namtaka nimuamshe kumbembeleza kula, maka alisema namhitaji mama akiwa pale hospitalini nimuogeshe. Alikuwa hawezi kutembea mpaka nimbebe, analalamika kiuno kinamuuma. Nimbebe nimkalishe kwenye beseni pale, yani kama vile nimemlaza, yani nimlazie kwenye ukuta hivi kama vile, na imani hapo nakuwa mtu shairi, yani hawezi kukaa vizuri stable. Nikamuogesha, kumsponge, lakini nikamtoa hapo. Nikarudi naye ndani, analala tu, analalamika kichwa kinamuuma sana. Ya kikubwa nilikuwa naomba apate matibabu. Namba yangu ya simu Voda ni 0763 33 62 33. 0763 33 62 33. Jina linakuja Flavia Katabu.
Ila tu jamani, pia kikubwa, madereva mnaopita kwenye maeneo hayo, kwenye barabara kama hizo ambazo unaona ziko karibu kabisa na makazi ya watu, jamani, tujaribu kupunguza spidi, tuangalie watembea kwa miguu, tuangalie watoto, tuangalie watu wazima. Maana tena barabara hapo Magomeni kwa sababu ndio iko vizuri, madereva wanakimbia, kiukweli inakuwa ni mtihani kwa watoto wadogo. Kama hivyo unatuma mwanao anaenda anakutana na mtihani kama huo. Kwa hiyo jamani, tujaribu kuangalia wapita kwa miguu, tujaribu kuangalia watoto ili kuepukana na matatizo kama hayo.
Alikuwa ametumwa alete juisi. Sasa alipokuwa ametumwa alete juisi, akawa ameshaleta juisi. Sasa amevuka barabara akachukue deli aondoke. Kufika hapo barabarani ndo akagongwa na bajaji. Kwa hiyo alipogongwa na bajaji, katokea msamaria mwema na gari, ikabidi tuchukue mtoto tumkimbize hospitali Magomeni. Lakini Magomeni pale tunashukuru amehudumiwa vizuri mpaka hatima yake akaambiwa apeleke Muhimbili. Lakini kikubwa sana hapa ajali zinatokea sana. Alivogongwa yeye tu jioni hapo bodaboda imetaka kumgonga tena, mtoto yuko pembezoni kabisa, na mimi nashuhudia hivi hivi naona. Kwa hiyo kiukubwa hapa yani matuta ni muhimu sana, bila hivyo itakuwa athari kubwa sana. Yani hapa kwetu kuanzia kipande kile pale mpaka hiki huku, yani ajali haziishi. Yani imekuwa sasa hivi mpaka watu tunaogopa kuvuka hata barabara. Ndio hilo kilio chetu kikubwa, tunaomba. Wajumbe wanajitahidi wa serikali za mitaa, lakini hatujajua tatizo ni nini. Na barabara yenyewe ndogo kama unavyoona, sehemu za kuchezea watoto hamna. Maana hata mtoto unashindwa kumtuma hata dukani, sio mtoto, hata mkubwa mzima mwenyewe ukitaka kwenda dukani unajifikiria kwanza.
Kutokana na magari mengi barabara.
Yaani magari yamekuwa mengi hii barabara, tena kuanzia jioni saa 10 sasa ndo anarudi kazini. Unaweza ukasimama wewe hata saa moja hujavuka. Na asubuhi kuanzia ile saa moja moja mpaka kipindi cha saa 4 saa 5 haifai. Yaani kidogo bora hata saa hizi mchana kidogo napo sio sana kama unavyoona. Yaani alikuwa anapita Mwembe Chai yote, magari ya sasa hivi yote yanapita barabara hii yote kwa kukwepa foleni.
Umaarufu hapa kunaitwaje?
Kunaitwa kwa Bibi Nyau de Black. Yaani tunaomba serikali itusaidie. Sio vizuri mpaka wananchi tuanze tena kugombana nao, tuanze kufanya fujo mabarabarani na kuwa haifai. Tunaomba itusaidie kwa hilo. Yaani itakuwa kidogo inasaidia, itapunguza adha kidogo afadhali. Matuta tunaomba kwa sababu matuta yatasaidia hata madereva mwenyewe akitoka huko akiona tuta, mtu umesimama kwenye tuta, kidogo atakuwa anasimama ili watoto wapite, kama vile kule kwetu kidogo pale Makuti.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.